Nimeota nipo kwenye mishughuli mikubwa mikubwa, mingine tunapanga msafara, tunaenda kula pale mstari. Mimi ndo mgeni naota tu mwanangu, tuko Swahilini ndo kiamu kinamaliza kiamu, dufu linamaliza taka tule. Naota mara tulipanga msururu ule, umeletwa msanii mkubwa wa duara ule, tumezunguka kisela sana basi.
Hiyo ndoto yako sasa uliota ndugu yangu, kama umeota unakula kula maduara maduara kwenye maduara, hiyo ni Tandika, Magomeni, Buguruni, Vingunguti, Tabata uzuri, ndo ndoto hizo. Lakini kama umeota unakula chakula kile cha kwenye foleni kile Masaki, Mbezi Beach, ndo vyakula vyao vya foleni foleni. Sasa shukuru Mungu umeota ndoto hizo za kula kula. Lakini lau kama ungeota unakula kula alafu uko Masaki au uko Mkuranga, Masaki hii ya Uzalamoni, ndugu yangu, maji ya kunawa ni mafuta ya kula, chakula ni mafenesi.
Kule tena kule bwana, ndugu zangu mimi kule wako vizuri bwana. Yaani kikubwa ndugu yangu nilichokiota mimi niko zangu Yombo kila kala pale katikati pale.
Ndio.
Nimeota niko pale ndo tunakula pale, nimemaliza likapigwa tarumbeta lao. Bum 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 bum. Basi wamejaa wanawake hivi wamenizunguka. Kunizunguka wengine wakawa wamefunua vijola vyao vile vyenye mpasuo hapa.
Ndio.
Sasa kupasua hapa, ule mmoja amevaa mwanandani wake upo kama neti za sasa hivi za msaada. Hizo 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 zinazozijua. Yaani kama zimenaniwa hivi ndio hizo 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 hizo. Basi bwana, yaani ambazo leo zikianikwa kichukua kitia mdomoni hajui mtu kama amekula.
Mimi nishai kuivaa.
Ile.
Ila sina kaa hivi afu huku ina kama kamba.
We we we.
Nishaivaa anacheka cheka mwenyewe tu kamba inanifaa.
We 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 we.
Nikawa nacheka.
Sasa unajua hapa kidogo kama ana upalanta hivi.
Upalanta. Upalanta ni nini hiyo?
Upalanta yaani ni mabaka mabaka kama gari ya jeshi. Vipele vipele.
Vile vinatokana na kujichubua.
Hivyo hivyo hapo baadaye anatumia tube, usi tube, usi.
Tubu.
Tube wewe unatumia kutoa mapovu.
Mimi nilijiuliza, nikajiuliza nikakosa majibu, nikauliza wataalamu, nikasema kwani nyinyi mnaojichubua mnajichubuaje? Wakasema wanachukua hiyo tube. Unajipaka mwili mzima. Ukishajipaka mwili mzima, unachukua kiwembe, unaanza kukwangua ngozi, unaikwangua kwalu kwalu kwa na kiwembe.
Na kiwembe. Wewe.
Ukikosa kiwembe kisu, unajikwangua, unakuwa mweupe, ndio umejichubua.
We. Mwanetu muongo. Kiwembe uchukue ujikwaruze humu. Kwalu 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 kwalu.
Tuvumiliane.
Ah, mwanangu wewe muongo sana bwana. Siwezi kuvumilia kwa uongo huo babu. Nichukue kiwembe kipi hapa nikugeuji kwangu?
Mimi sitaki kujichubua. Mimi sitaki kujichubua, kwani mimi najichubua?
Tuongopeane mwanangu. Niambie tu mwanangu kilichokuleta, naona uko hai hai. Haya mambo ya uongo mimi siyataki.
Binadamu ana ngozi saba, siku ziko saba, Jumatatu mpaka Ijumaa. Ardhi ziko saba, mbingu ziko saba.
Kwa hiyo ndo mtu achukua viwembe
Na sisi kwa matundu yetu yapo saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
Ah, ndo maana.
Sasa hata kwenye ndoa kuna saba.
Ndio neno kama nani 77.
Saba saba nao akapata saba saba Mbagala sasa je?
Mbagala. Bwana umesoma Lakini vipi mbona uko pilika pilika sana ndugu yangu?
Ni kweli.
Hai hai.
Ndugu yako bwana, usinione mimi nimekuja hapa ukadhani labda nina furaha kwa hizi porojo nazozipiga, hata ndani kwako sijaingia.
Sasa.
Yote kwa sababu sina amani, sina furaha. Dada yangu bwana ananinyima sana usingizi. Dada yangu ameniita leo niende kwake, nafika kwake eti namkuta na yule demu wangu wa zamani.
Yule kipwinto.
Yule kipwinto yuko pale. Dada, haya nimeitikia wito. Oh, wewe kwa nini unamnyanyasa mwenzio, unamtesa mwenzio, unamdhalilisha manjiani, simu yake upokei, akupigia ujibu SMS zake. Maana yake nini? Mimi nikamwambia dada, mimi huyo bwana simuhitaji kwa sasa hivi, ila anivumilie. Kumtolea barua isiwe sababu ya kunipanda mimi kichwani. Dada akasema hilo swala haliwezekani, wewe kwa ajili ya pisikali.
Dada yako walimkeketa.
Hata angekuwa mama asingekubali. Na hapa mimi cha kufanya nitakupa radhi kwa niaba ya mama. Nikamwambia dada, chunga hiyo kauli, haki ya Mungu nitakupa radhi, nitavua nguo. Nikamwambia dada, nina wauni wametoka jela juzi tu kwa msamaha Mheshimiwa Rais. Nitakuja hapa niwapigie simu wafike hapa, afu umevua nguo. Hey.
Aye.
Ai.
Sijui dada yako ipoje, si bange, si pombe. Sasa kwa nini lakini anakufanyia vitu ambavyo tofauti na we mwenyewe lakini?
Basi najuaga mwenzangu.
Kwa sababu vitu vingine wewe ni mtoto wa kiume utakiwa uingiliwe ndugu yangu. Mtu anakuingilia wewe, anakuambia eti kwa masuala yetu mwache piskali, uje kumfuata kile point kweli ndugu yangu.
Wewe piskali?
Dada yako kweli atakuwa na discipline. Alafu vile vile usiingilie mapenzi ya watu. Hao wamekutana leo wameelewana. Unaweza kumchukua wewe dada yako ukaelewana na yeye, huyo piskali usimuelewe au sio bwana, ikawa maisha mengine tatizo hilo.
Ndio.
Dada yako amekosea sana, dada yako ana manyili.
Manyili.
Zamani unaitwa mtoto wa mwisho, unaitwa mtoto wa mwisho, unaitwa nini? Wanataka nini mtoto wa mwisho jina lake wanamtaka?
Mzuanda.
Mziwanda. Mziwanda anataka kula peke yake, kula peke yake unamtaka na manyili. Manyili ndio dada yako ana manyili.
Yaani manyili mtu kula peke yake.
Dada yako ana manyili.
Manyili. Na yule kweli kwa sababu hatujamkata hiki kimeo chake hapa kwenye kolomelo kuna kitu akiongea ukimwangalia kwa ndani kuna kitu kinaning'inia hivi kama kidole, size ya kidole.
Kwa nyoka unatoa ulimi.
Ulimi ndo manyili. Ulimi si huu. Yani kimeo wewe cha huku kinachoning'inia ndo manyili.
Sio huko. Ukizidi unakuwa ulimi, ule ukizidi unakuwa ulimi. Na hicho kitu tunacho sisi, wote tunacho hicho kitu, lakini dada yako kimezidi.
Kwa hiyo mtu akila peke yake ana manyili.
Ana manyili.
Basi kama mtoto wa mwisho anakuwa mzuanda na anapenda kula peke yake anakuwa na manyili. Hata Nuu ndio Nuu mzuanda anamuonaga.
Ana manyili. Kwa hiyo dada yako kikubwa ana manyili. Alafu dada yako unajua kitu kimoja ninachoshangaa mimi dada yako. Unajua hivi vitu dada yako ukiona anakufuatilia sana kwenye masuala yako ya mahusiano, si ndio? Basi itakuwa dada yako kidogo ana vitu fulani vya hitilafu. Huenda siku yoyote akaja kukwambia kaka, ni stili. Sababu kweli wewe uko timamu unaweza ukamwingia kwa kakako ukamwingia kwenye mapenzi.
Ndio hapo mimi naposhangaa.
Kweli? Kweli inaingiliana hiyo?
Kwa sasa unanishauri.
Mimi nikushauri kitu kimoja. Mwambie dada yako aachane na mambo kuingilia ingilia masuala yako wewe. Maamuzi ya mtu wa kiume anakuwa yake mwenyewe. Wewe mchezo una piskali mwanangu, ukamtoa kitufe kile babu, mwache piskali.
Eti.
Umejitolea mwanangu.
Ndo hapo baba.
Ulikuwa uoge na sabuni mwanangu chukuchuku, sasa hivi unaoga na sabuni.
Ndo hapo baba.
Juzi nimetoka kuona umenunua Ivola sijui ile.
Ndo hapo baba.
Wewe ulikuwa uoge na sabuni.
Sana.
Karimu. Wewe ulikuwa unasumbua kwenye kuoga. Sasa hivi unaoga kwa sababu piskali. Nini sasa?
Sasa
Afu yeye aje kustopisha swala lako wewe.
mimi wakati nimepanga, wapangaji wenzangu walikuwa wanaoga saa 10, saa 9 za usiku. Yote kwa sababu wanahofia eti mimi nikienda chooni nachelewa kutoka. Na ukweli mimi kakaangu, nikienda chooni naenda na mche wangu wa sabuni ya mawingu. Naoga, najisugua we, najisugua we, najisugua, najisugua, nahakikisha najisugua hadi natoka na kichelema.
Kumbe mwenyewe mimi mwenyewe tu mwenye maamuzi.
Ah, mimi sinajua.
Mimi mwenyewe.
Mimi sinajua.
Bendera, bendera.
Mimi wewe.
Kwa mkono mmoja nashusha bendera.
Mimi sinajua. Michezo hiyo nishafanya nazo zingine hadi ya mafuta.
Ya mafuta.
Wewe ulikuwa na ya mafuta?
Kama napiga keki.
Sasa hiyo si ya zamani hiyo. Ya kuchukua mafuta ya mgando, mafuta ya kula kupaka kwenye mapaja afu kama una nani? Sasa hiyo ya zamani mimi naijua.
Hii kumbe ya muda ile.
Ya, ile ya muda ile kuna moja unalala hivi kifudifudi. Huku unasoma gazeti.
Hiyo mbaya, ulikuwa unachukua mchanga kama mwanamke kaka kule unachora hivi unaleta huku. Unaijua?
Hiyo ni ya.
Mwanamke kakojua una nani unaijua hiyo?
Sasa ndugu yangu mimi nakukimbia.
Bana, ina shida bwana, wewe nikimbie.
Au sio? Poa.
Unanikimbiaje sasa?
Nakukimbia hivi ndo naondoka sasa.
Bwana wewe bwana, nimetoka kulala ndugu yangu.
Wala usijali.
Hauna nani hapo?
Nini?
50 au 100.
Hapa sina kitu kaka.
Sio kwamba utanakula ndugu yangu.
Nina 5,000 nataka nimtumie piskali.
Mtoto piskali.
Piskali. Ningekuwa Babylon ningesema mtoto nina piskali. Huyu mtoto ni mkale.
Ungepiga verse moja ya nani wanakuambia kwamba mimi sina habari, unamwambia dada yako sasa mimi dada yako siku nyingine akimwingia unamwambia mimi sina habari, niko zangu bichi napata upepo wa bahari, masnichi dada yangu nawaona kwa mbali.
Afadhali nimekuona. Wewe nimekuona. Hivi wewe Priscilla, wewe una akili kweli? Yaani wewe eti ule na kakangu mimi Kasambala. Kwa taarifa yako Kasambala hawezi kukuoa. Upo? Mwanamke ushakubuu, mwanamke huna haya, hujui vibaya. Umemuua mpaka ndugu yako kwa ajili ya upate mali. Leo hii eti mdogo wangu mimi akuoe wewe. Hivi una akili wewe?
Hivyo mimi nashangaa kweli, umekuja unaweza kunibwatiza. Yaani cha ajabu kakako simjui naye hanijui. Maneno yote ya nini?
Eti cha ajabu huyo kaka yako anijui, simjui. Ha, Mwanamke wewe kama ajuza lione. Kwa taarifa yako ugumegume wako utaishia pembeni, kakangu akuoe.
Umemaliza? Asante shabiki yangu. Kama una simu ya touch naomba kupiga.
Unasemaje? Unasemaje wewe? Eh? Hivi wewe ujana wako ulikula wapi? Leo umezeeka uende ule na kakangu mimi. Kwa taarifa yako hapa umechina. Labda mimi sio dadake na Kasambala. Upo? Ehe, liangalie jana mke zima aibu halina kama taira vile eti Kasambala wewe. Na nafuata huko huko.